Boy, pass me the weed, I'm about to say some real shit, nigga. My nigga Tower. Control Tower na Chicago tu babu.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram yetu kama BM Mbasha, lakini pia hapa hapa YouTube kama BM Mbasha TV. Lakini shukrani sana kwa ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za kiburudani. Lakini pia kwenye Facebook pale kuna peji yetu inaitwa BM Mbasha, BM Mbasha. Unaweza ukafanya kuifollow page yetu ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kiburudani. Kubwa zaidi kwa siku ya leo, baada ya msanii Harmonize kuweza kumalizana na Zuchu kwenye vijembe vya hapa na pale na nini, misimango, maneno mengi sana ambayo yaliweza kusemwa. Sasa rasmi Harmonize ametangaza bana ujio wa kuja na ngoma yake mpya akiwa yeye na Kontawa. Utaona hiyo video ambayo umeiona hapo awali ambayo ni Harmonize alikuwa anamshuti Kontawa hapo wakiwa kwenye supermarket moja kubwa kama ulivyoona hapo na unavyozidi kuona kwenye video mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Harmonize bana amethibitisha kwamba ataachilia ngoma siku za hivi karibuni, ambayo ngoma hiyo ameitaja itaenda kufanya mapinduzi makubwa kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava. Ikumbuke kwamba amesema kwamba amekutana na rapa Kontawa, na yeye pia ni mwimbaji ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo ataachilia ngoma na wengi wamesema kwamba tutegemee kwamba itakuwa ni bonge moja ya ngoma, itakuwa ni ngoma ambayo ni kubwa na itakuwa inafanya vizuri zaidi. Sasa ikafika mbali zaidi. Kumbuka kwa sasa hivi hapa ngoma ambayo inasumbua kila sehemu ni Komasava. Umeona Komasava, lakini ukienda kwenye ngoma kama ya 4, ya 5 utakutana na ya kwake Harmonize, Mtu na Nusu na ishi nyingine kama hizo. Lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo iko namba 1 on trend Audiomack na sehemu mbalimbali huko za kuuzia mziki bana, ni ngoma ya kwake Diamond inaitwa Komasava ambayo ina maneno zaidi, ina salamu zaidi ya nchi 10, yani zote zile nchi 10 ambazo zinatumia lugha mbalimbali Diamond ambaye ameweza kukuimba. Na ikumbuke pia maneno hayo Diamond ni kwamba aliya download kwa mujibu wa yeye alivyoulizwa na Stukizi mwenyewe alisema kwamba waliya download hayo maneno. Hiyo sio kubwa zaidi, kubwa zaidi ni hii ambayo tunasubiria ya kwake Kontawa, lakini featuring Harmonize. Tutegemee nini? Ni Harmonize atamshirikisha Kontawa au ni Kontawa atamshirikisha Harmonize? Tukumbuke kwamba hizi chemistry ni mbili ambazo kiukweli tunafahamu ubora wa Kontawa kuanzia nyimbo zake Champion ambayo alimshirikisha Nay wa Mitego na ilikuwa ni bonge moja ya nyimbo. Lakini pia Harmonize pia alikuja kuifanyia cover, lakini kumbuke pia Harmonize anadunga mawe, Harmonize pia ana nyimbo kama Mwalimu na nyimbo nyingine mbalimbali. Lakini Kontawa amekuwa ni mtu ambaye akimshirikisha mtu nyimbo zake zinaenda zaidi. Kumbuke Champion, kumbuke pia na ambaye aliimba pia na Angela, ilikuwa ni bonge moja la nyimbo, yani ni nyimbo ambayo ilienda zaidi. Sasa tusubirie hii ambaye ataitoa na Harmonize itakuwaje, itaenda zaidi kama zaidi ya nyimbo ambayo alimshirikisha ni wa Mitego, Champion, au itakuwaje? Sisi kazi yetu kubwa tumeapa bana, tumekula kiapo kukuletea habari zote za kiburudani zile zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Kama hujui ufahamu ubora wa Kontawa akiwa stejini, hebu cheki hii video hapa.
Baba jambazi, mtoto